Umefunga nini? Fafa, umefunga nini? Take up. Kwa nini umemfunga? Umefunga kwa nini? Umefunga kwa nini? Fire, umefunga kwa nini?
Alinikataa.
Umemfungia nini?
Alinikataa. Alinikataa.
Ati?
Alinikataa.
Umemfunga kwa nini?
Alinikataa.
Ongea kwa sauti.
Alinikataa.
Alikukataa. Alikukataa nini? Alikukataa nini?
Nilitaka kumwoa akanikataa. Nilitaka kumwoa akanikataa.
Ati?
Nilitaka kumwoa akanikataa.
Ulitaka kumuoa akakataa. Ukitaka kuoa mtu akikataa unafanya nini?
Wewe ni pastor kweli. Wewe ni pastor.
Ati?
Wewe ni pastor.
Mimi ni pastor kweli? Kwa nini?
Ameenda mahali kwingi. Ameenda mahali kwingi.
Ongea kwa sauti.
Ameenda mahali kwingi.
Ehe.
Amelia sana.
Na?
Amelia sana.
Amelia sana. Kama ameenda mahali kwingi akalia sana, sasa mimi ni pastor kweli, nimefanya nini?
Imeshindikana.
Imeshindikana huko.
Ametoa sacrifice.
Ehe.
Amefanya kazi kwa kanisa for 2 years.
Ehe. Bado ikashindikana.
Alivyotoka hapo nikamfunga.
Bado ukamfunga tu.
Mamake ni mgonjwa.
Wewe mwenye umemfunga unaitwa nani?
Mimi naitwa G.
Unaitwa nani?
Mimi ni mganga.
Wewe ni mganga? Wewe ni mganga wa wapi?
Mombasa.
Wewe ni mganga wa Mombasa? Umefungia huyu nini?
Ndoa.
Ulitaka kumwoa? Akakataa.
Akasema mimi hawezi olewa na mganga, yeye ameamua kumtumikia Mungu.
Ati?
Akasema ameamua kumtumikia Mungu, hawezi olewa na mganga.
Ameamua kutumikia Mungu, hawezi olewa na mganga. Mganga ulipata huyu wapi?
Nilituma mtu akamtafuta.
Ulimtuma mtu akamtafuta wapi?
Alipokuwa anafanya kazi kwa kanisa, nilimuona.
Ulimuona kanisani?
Na hiyo kanisa inajulikana sana.
Oh.
Na mimi ni mmoja wa huyo mtu mwenye anamfanyia kazi. Alipotoka, nikatuma mtu amtafute.
Uliona huyu akiwa anatumika kanisani? Ukatumana afungwe.
Nikatumana mtu amtafute.
Ampeleke wapi?
Alipotolewa hapo, akakuja kwangu.
Amtafutie nini?
Amtafute amlete kwangu.
Amlete kwako, umfanye nini?
Nikamwambia nimemwandika kazi na nikamwambia nataka kumuoa.
Ehe. Ulimwandika kazi na ukamwambia unataka kumuoa.
Alipokuja kazi nikageuza nikamwambia nataka kumuoa.
Oh, ulimuita kazi. Oh, ni wapi huko?
Mombasa.
Mombasa, Mombasa wapi wewe mganga?
Kilifi. Kilifi. Kilifi.
Sasa huyu hiyo kanisa penye alikuwa hukutaka atumike?
Hapana, huyo mwenye alikuwa anamfanyia kazi, nilikuwa niko na shida na yeye.
Oh.
Sasa nikamchukua
Alikuwa anafanyia nani kazi mwenye ulikuwa na shida na yeye?
pasta fulani mkubwa sana huku Kenya.
Ati?
Pasta mmoja mkubwa sana Kenya.
Pasta mkubwa Kenya. Sasa ulikuwa na shida gani kumtoa kwa huyo pasta?
Sasa nilipokuwa na shida na yeye, alivyotolewa kazi,
Akiwa kwa huyo pasta wewe ulimuona na wapi wewe?
mimi nilimuona kwa TV.
Ulimuona kwa TV?
Alipotolewa kazi,
Ulimuona kwa TV? Akifanya nini?
Huyu msichana na bidii anaomba, na huyo pasta alikuwa anampenda sana.
Ehe.
Sasa mimi nikatumana mtu, nikamtoa huko kanisani na vitu zangu.
Ukatumana mtu huko kufanya nini? Ukampeleka wapi?
Nikatumana mtu amlete kwangu kama mfanyakazi.
Ulimtoa kwa kanisa gani wewe?
Pastor
Pasta gani hiyo unasema?
Ezekiel. Ezekiel. Ezekiel.
Alafu ukishamtoa huko ukampeleka wapi?
Akakuja kwangu kama mfanyakazi Kilifi.
Kwako ni wapi? Kwako ni wapi?
Kilifi.
Sasa wewe ulikuwa unamjua ama ulimuona kwa TV tu?
Kuja kama mfanyakazi. Nilimuona kwa TV na alivyotoka nikatumana mtu.
Ehe. Ukatumana aje?
Nikatumana kijana kwa sababu yeye alikuwa anatafuta kazi. Nilijua tu alivyotoka hapo anatafuta kazi.
Ulisikia akisema anatafuta kazi kwa TV?
Alipotoka hapo,
Ngoja wewe. Ulijuaje anatafuta kazi?
Hapana, mimi ndo nilituma akatolewa kule kazini. Mimi ndo nilifanya akatolewa kazini na vitu zangu.
Alafu akishatolewa kazini?
Alipotoka nikaona nyota yake inaweza msaidia.
Ehe.
Nikamwambia nataka kumwandika kazi.
Ehe.
Alipotoka huko, alivyokuja na huyo kijana, kwa sababu kijana alikuwa rafiki yake na huyo kijana alikuwa anamjua, akakuja na yeye kama mfanyakazi.
Aha.
Alipokuja nikamgeuzia nikamwambia nataka kumuoa.
Alafu ikaendaje?
Alipokataa nikakuwa namchapa, akatoroka, anaomba.
Ulikuwa unamchapa?
Akatoroka.
Akakimbia.
Nikamlazimisha akakimbia akaenda kwao.
Ehe.
Sasa alipoenda kwao nikamwambia nitamuua yeye na familia yake.
Sasa hii umemfanyia nini?
Nimefunga hatawahi kuolewa.
Umefunga nini?
Hatawahi kuolewa, hatawahi kuzaa, hatawahi pata kazi, na mama yake sasa ni mgonjwa.
Nini ingine umefunga? Ehe. Ehe. Oh.
Nitawatoa mmoja baada ya mwingine.
Na kwa mwili wake hapa umeweka nini?
Nimemwekea mtego, akilala na mwanaume yoyote wanakwama.
Umemwekea mtego? Akifanya nini?
Akilala na mwanaume yoyote wanakwama. Na sasa hii wiki akakuwa wako na kwao kwa nyumba yao.
Oh.
Akakuwa anaangalia kwa TV.
Umeweka nini?
Mtego.
Hebu rudia tena, sijasikia.
Nimeweka mtego.
Ongea kwa sauti.
Nimeweka mtego.
Umemwekea mtego?
Eh.
Ha, ili?
Akilala na mwanaume yoyote kwa sababu alinikataa, akwame.
Haya. Ama cameraman. So, sahi mwanaume yeyote atakayempata tu atakwama.
Sasa huyu ni mshindani.
Umemtengeneza huyu?
Eh, ni mshindani sana, anaitwa Ushindi.
Huyu anaitwa Ushindi?
Eh.
Ni mshindani?
Unajua kweli ni mshindi.
Hiyo dawa yako ulifanyaje ndio ifanye hizo vitu unaniambia?
Nilitumana watu wengine wakafanya.
Ulitumana aje?
Kwa sababu huyo anaomba, nikijaribu siwezi.
Okay.
Sasa nikatumana watu wengine wakafanya. Huyu msichana yuko tayari kutoa hata sacrifice ya 20,000 kwa hiyo kanisa alikuwa anafanya kazi. Sasa hiyo ndio ikanishinda.
Okay.
Hii wiki
alikuwa anatoa sacrifice sana huko.
Hata mshahara wake anatoa yote.
Anatoa mshahara yote. Akakushinda na hiyo.
Hii wiki akakuwa anaangalia TV. Kuangalia TV akakutana na wewe. Sasa akasema hii ndo kanisa yangu nitaenda.
Ati?
Hii ndo kanisa yangu nitaenda. Dada zake wakamwambia chagua kanisa. Sasa hiyo wanamuita, akifungua TV wanamwambia unaangalia nani? Anasema naangalia OJ wangu. Na amerauka. Ndio mtu wa kwanza kuingia hapa.
Amerauka?
Sana.
Leo eh? Sana. Okay. Okay. Sasa hii umesema umemtega. Sasa imagine mwanaume mwingine atakuja innocently anaingia kwa trap hapa. Ambia jirani kuna mtu atakuja kuingia kwa mtego hapa.
Na mtu atakuja kuingia kwa mtego hapa.
Eh? Eh?
Mwanaume ambaye anafaa muoe. Nimemfuta kazi.
Umemfuta kazi mwenye alifaa kumuoa. Umemfuta kazi ya nini?
Alikuwa anafanya kazi na mimi nikapata hizo namba zake kupitia kwa simu yake. Nikampigia simu.
Ukapigia huyo mwanaume?
Achane na huyu. Akasema haizi achana na yeye.
Okay.
Kwa sababu wao hawajakosana.
Oh.
Nikatuma vitu zangu akafutwa kazi.
So okay. So kwa mwili wake hapa mmeweka nini?
Nimemwekea mtego. Na huku anaumwa.
Unaitwa mganga nani? Unaitwa mganga nani?
Naitwa G.
Eh?
Naitwa G.
Unaitwa G. Mganga G. Oh.
Na mama yake ni mgonjwa sana.
Nani amefanya mama yake kuwa mgonjwa?
Nyumbani kwao na mimi.
Ni wewe?
Nyumbani kwao na mimi.
Oh, nyumbani kwao na wewe ndio mmefanya mama yake anakuwa mgonjwa. Okay. Sasa huyu sasa hii umemwekea mtego wa kwame. Sasa unataka aolewe aje?
Nataka arudi kwangu.
Eh?
Nataka arudi kwangu naye hataki.
Ambia jirani usioe huyu kabla hujaonana na OJ akakombolewa.
Huyu kabla ya kuonana na OJ akakombolewa.
Eh? Hii. Eh? Eh? Ah, yeye ndio na we huwezi kwama na hiyo dawa yako?
Hapana, si mimi ndio nimefanya, nimetumanisha watu.
Eh?
Nimetumanisha watu wafanye hivyo.
Kwa hivyo wewe huwezi kwama.
Alipokuwa anakuja huku asubuhi. Ameomba. Kila siku wanatuma sacrifice tangu hii wiki ianze.
Akaomba akasemaje?
Tuma, naye anatuma kidogo yenye anapata.
Ehe.
Sasa akakopa tikiti.
Ehe.
Akasema naenda kanisani.
Anaenda kwa nani?
Akaomba kwa OJ.
Anaenda kwa OJ.
Akaomba Mungu akasema, Mungu wa OJ, unione leo.
Unione leo. Pigia Mungu wa OJ makofi, amemwona leo.
Glory.
Haya, toeni uchawi wenu kwake. Mwacheni atoe uchawi. Toeni uchawi kwake. Toeni uchawi kwake. Fungueni. Hata hiyo kitu ya kumkwamisha, mtafanya mtu mwenye hana hatia akwame hapo. Toeni hizo vitu zenu. Yeah, toa hata hiyo dawa ya kukwamisha watu hiyo. So, ilikuwa hata akipelekwa kwa guest house wanakwama huko.
Hajawaenda kwa guest house.
Eh?
Haendi kwa guest house.
Eh.
Huyu ni mtu mwenye ameamua kama ni kuolewa, akuwe ni kuolewa tu.
Oh.
Sasa
Sasa huyo wa kumuoa ndio ungefanya akwame na yeye.
Eh.
Haya, toa hiyo roho ya kukwamisha watu. Waliokupangia kukwama, hiyo roho ya kukwama nimeondoa.
Amen.
Fanya haraka. Wewe utaua vijana wangu wewe.
Na kazi. Mtoe na kazi. Na kazi.
Rudisha mpaka kazi.
Nimetoa.
Rudisha mpaka kazi. Wewe nimekuona una njama. Huyu ajui yule keyboardist yuko vibaya sana. Toa yote. Toa yote haraka.
Nimetoa yote. Nimetoa yote.
Yeye wanamuona tu amenyoa hivyo hawaelewi.
Nimetoa.
Toa yote wewe.
Nimetoa.
Toa uende. Regesha ndoa yake na kila kitu. Regesha. Regesha uende. Regesha uende. Regesha uende. Regesha uende. Regesha uende. Regesha uende. Out! Come out of her. In the name of Jesus.
Amen.
Father, set this woman free in Jesus' name.
Amen.
Woman, stand up. You're free. Stand up. How are you? Hebu njoo umpe hug. Chukua hug yangu hapo. Hiyo ni yangu hiyo. Chebet, mpe yangu vizuri eh. Let her get a chest to lean on. Kaa tu hapo mwanangu. Hiyo ni mimi na kuhug. Nini inafanyika na kazi yako?
Pastor, mimi sina kazi.
Hauna kazi eh? Ulikuwa unatumika wapi?
Nilikuwa nafanya kazi. New Life.
Eh?
New Life.
Eh?
New Life.
Ulikuwa unatumika New Life?
For 2 years.
2 years. What happened?
Sijui nini ilifanyika, nilitoka tu.
Kitu ilikutoka huko, ilikutoa huko.
Sikufanya makosa yote, Hapana.
Ulitoka mwenyewe?
Nililala tu ikafika asubuhi nikaambiwa kazi imeisha.
Ati?
Nikaambiwa tu nitoke.
Uliambiwa kazi imeisha? Ulikuwa unafanya kazi ya nini?
Nilikuwa nafanya kwa hotel kama accountant.
Kwa hoteli New Life eh?
Mabweni.
Sasa huyu kuna mwanaume sijui anaitwa nani? Ni G ama nini? G ni nani?
Kuna hata nilipotoka kukakuja kijana mwenye rafiki yangu.
Eh? Ati?
Kukakuja kijana rafiki yangu.
Kijana rafiki yako? Aha.
Akaniambia kuna kazi mahali.
Aha.
So mimi nikaenda hapo kufanya kazi.
Aha.
Sasa nilipofika hapo akaniambia anataka kunioa na ni mtu mzima na ni mganga. Sasa mimi nikienda hapo sikuwa najua kama ni mganga.
Na nikwambia nataka kukuoa.
Na ni mtu mwenye mimi niko na 23, yeye yuko na 40, 48, 46 huko.
Okay.
So mimi nikamwambia mimi siwezi. Akaniambia na wewe si ni Muislamu? Nikamwambia hata kama mimi ni Muislamu lakini venye nilikanyaga kanisa niliamua kumtumikia Mungu, siwezi.
Okay.
So akaniambia hautawahi kuolewa.
Alikwambia hivyo? Huyo mganga ati hutawahi olewa, hutawahi zaa.
Hautawahi kuzaa. Sitawahi zaa. Atatoa kafara familia yangu yote mmoja baada ya mwingine.
Eh.
Na hata sasa tunavyoongea ananitafuta kila mahali.
Eh. Nakutafuta. Anaishi wapi huyo mganga?
Kilifi.
Kilifi. Anasema alikuona kwa TV, sijui ukishuhudia huko New Life, sijui akafanya nini. So ni altar yako. Haina neno. So ulikuwa umeamua kukuja hapa over what?
Mamangu ni mgonjwa.
What was the problem?
Nilipokuona nilikuwa na this week. Sasa nikiangalia ndo nikaona. Hiyo time ulikuwa unafungua msichana alikuwa ni mgonjwa sijui ametoka Likoni. Sasa ukamwambia mimi nang'ang'ana hapo kukufungua na kumbe ulikuwa hutaki kuja kumbavu. Sasa ulivyosema hivyo kufungua hiyo channel ilifika hapo kwa kumbavu. Sasa nikashangaa pastor, mbona unatukana watu kanisani?
Aha.
Nikamwambia rafiki yangu hapa ndo nataka kwenda. Hapo kwa kutukana ndo kuna mapepo yanatoka naenda huko. Sasa ndo nikarauka kukuja huko.
Nilimwambia kumbavu. Oh, sasa hiyo ndio ilikuvutia.
Nikasema nakuja hapa juu nimeenda kwa makanisa mengine after nilivyotoka huko. Ukienda huko pastor anakuambia wewe ni mzuri, macho yako.
Sisi tunatukanaga wajinga, sisi hatucheki na mtu.
Sasa mimi ndo nikakuja huko. Ndo nilipofika nilipompigia mamangu nikamwambia naenda kanisani. Nyumbani hawajui kama nimekuja kwa kanisa juu mamangu ni mgonjwa.
Okay. All right.
Sasa nimekuja hapa kwa sababu ya kazi, mamangu apone, ndoa na venye ameniambia sizae na kila
Okay. Hizo nimetoa zote. Give me a bottle of water. Mama yako ako wapi?
kwa Mariakani.
Mariakani. Umpelekee maji akitumia tu ugonjwa wake unaondoka.
Amen.
Ni ya kipepo, okay?
Amen.
Na uende upate kazi. Ulikuwa umetegwa na mganga, anasema ulikuwa ungekutana na kijana tu ungekwama huko.
Alisema before, aliniambia ukinikataa nitakutega, nitakutega.
Alikwambia? Eh? Ali?
Aliniambia ukinikataa nitakuwekea mtego.
Eh. Eh.
Ukilala na mwanaume yote utakwama.
Eh.
Alafu ndo nikikuangalia channel akatuma message, akapiga akaniambia naona unaangalia huo Mjaluo, anakusumbua huo Mjaluo, anakudanganya, hata ukienda kwa huyo Mjaluo hata kusaidia.
Eh. Oh.
Ulikuwa unaangalia chaneli yangu alafu anakupigia anakuona ukiangalia.
Yeye akanipigia, sasa sijui ni anaangalia aje.
Anaangalia VOV TV na mchawi wake anampigia simu anamwambia huyo hapo penye unaangalia na kuona. Enda uambie huyo mganga wako wewe pia ni pumbavu kama mama yake.
Amen.
Anasema mjaluo mjaluo nini? Hata yeye huyo mganga pia ni mpumbavu.
Amen.
Si ndio?
Amen.
Yes.
Awache kusema ati anaingiza ujaluo kwa Mungu ya nini? Muulize na mjaluo ni nani wewe?
Na mjaluo ni nani?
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 Huyo mganga ni nini?
Pumbavu.
Hata umefunguliwa. Enda, you're free. Clap for Jesus of Nazareth.
Pigia Yesu Nazareti makofi.
Somebody clap for Jesus.
Tupigie Yesu makofi.
Hawa watu wanakufunga, hawataki uombewe, hawataki ukombolewe, hawataki usaidike. Sema pumbavu.
Pumbavu.
Mnatakaje? Uliza jirani, nyinyi mwa mnatakaje?
Mimi mnatakaje?
Mwambie mjaluo ni wewe.
Mjaluo ni wewe basi.
Mjaluo ni wewe.
Ati nakuona hapo unaangalia mjaluo, mjaluo, muulize mjaluo ni nini?
Mjaluo ni nini?
Mjaluo ni nini wewe?
Mganga, mjaluo ni nini?
Mganga, Mjaluo ni nini?
Mganga, mjaluo ni nini?
Unajua ni kwa nini? Angalia. Unajua ni kwa nini namtukana? Hata saa hii alikuwa anaona deliverance yako. Wewe mganga pumbavu.
Pumbavu.
Mwambie pumbavu.
Pumbavu.